Na baraza jipya la wazee wa jamii ya Wamasai limetoa onyo kali kwa vijana ambao wamekuwa wakieneza cheche za matusi na ugomvi haswa kupitia katika mitandao ya jamii. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Richard Oletiptip, wazee hao walihoji kwamba jambo kama hilo halijawahi kusikika katika jamii ya Wamasai ambayo tangu jadi inasifika kwa kuwapa viongozi wake heshima inayostahili. Wakati huo huo, baraza hilo na ambalo lilikuwa likizinduliwa ili mradi kuchukua usukani baada ya kustaafu kwa aliyekuwa mwenyekiti David Sunkuli, walihoji kwamba pia wanasiasa hawapaswi kurushiana cheche za maneno ambayo hayastahili. Wazee hao walikuwa wakizungumza katika eneo la Kajiado.
Enatadua naa enaa Council of Elders. Mmekira council neeku naa taata elewa kindipa taata entumo. Natolimuo naaji ake tedukuya ajoki ntae.
Ore esiai ang naa pee kintasheki esipata olosho lang. Duo amu mikioro siasa kitii.
Aya.
Emani lormaasai oiro Kimaasai le Kajiado. Nikindipa
Nataka kusema kuwa hii Council of Elders iheshimiwe, na kwa sababu inaheshimiwa na serikali iliyoko sasa na itaheshimiwa na serikali itakayokuja na serikali nyingine itakayofuata hiyo, kwa sababu daima lazima kutakuwa na Council of Elders, wawe ni hawa wawe ni wengine, lakini Council of Elders ndio wanapeana mwelekeo.
Yule atakayerudi kuingia kwa nafasi ya hawa wote wawili kuanzia president mpaka governor, tutakuwa tu pamoja na huyo mpaka amalize term yake. Tunastahili tuwe na Council of Elders ambayo iko na sauti kwa kuelekeza watu wao pahali panapofaa na kuwaonyesha njia na kurudisha nidhamu kwa wale watu ambao labda wanapoteza kwa mwelekeo kutukana watu wasee kwa social media.
Njia ambayo tunataka kuonyesha watu wetu ni kwamba tusipoteze watoto wetu, wasipoteze heshima kwa njia ya siasa. Kutafuta kiti sio kutukana mama yako ama baba yako ama ndugu yako mkubwa. Unauza sera zako, wananchi wakupe kiti uongozi.
Kamati ya kitaalam ya mahusiano